Ni hii serikali ya broad based ambayo inaongozwa na President William Ruto. Sasa mwingine akisema ati oh, watu kwa nini wanafanya hii, wanafanya ile, wanafanya hii. Hii ni mambo ambaye serikali ya Moi iliahidi, serikali ya Kibaki iliahidi, serikali ya Uhuru Kenyatta iliahidi, na yote yakabaki kwa meza. Hakuna mtu alijaribu kufanya. So mimi maoni yangu ni ya kwamba tutetee watu wetu wa ODM ndani ya serikali ya broad based, na 2027 ikifika, watu watasoma report card ya watu. Tutarudi hapa, ODM bado ni chama, itajipanga. Lakini one thing I want to assure you, kama jamii yetu ya Masai ambaye tumehangaika pamoja katika chama chetu cha ODM, hapo huko mbele hakuna siku ODM sasa itabaki kwa opposition. Hakuna siku ODM itakaa kwa opposition hapa duniani. Mbele ya Mungu sijui wanaweza kuwa opposition, lakini hapa duniani hakuna siku ODM sasa chama changu ambaye nakipenda sana, hakuna siku itakaa kwa opposition. Wale wanataka kuuliza sisi kwa hiyo njia, watafute njia nyingine. Vile nilisema wakati wa uchaguzi, hii imeenda, hii pia imeenda. Njia imeenda. Tutakuwa chama cha ODM itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa katika mrengo ambayo itatengeneza serikali. They will either be the government or they will be the coalition that is going to form the government of 2027. Mungu akitufikisha, Mungu akikubali. Na Masai atakuwa hapo, Wajaluo watakuwa hapo, Wakisii watakuwa hapo, watu wa Pwani watakuwa hapo, watu wa North Eastern watakuwa hapo, wale wa Mount Kenya ambaye hawatapotezwa na Riggy G watakuwa hapo, Wakenya wote watakuwa hapo, na sisi tutatetea haki yetu tukiwa pamoja katika chama chetu cha ODM.